Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia bwana Alex atuambie nini ilitokea na tuone vile tunamsaidia, kwa sababu amekosana na dadake na kosa lake tu ilikuwa ni kuambia udadake, wewe toka uende uolewe. Amezaa watoto watano kwa nyumba.
Sasa unajua huyu dadangu Rose ni dadangu mkubwa.
Dadako mkubwa.
Sasa shida penye imetokelezea ni moja. Unajua huyu dadangu amezalia nyumbani watoto tano, akila mtoto na papa yake
Kila mmoja na baba tofauti.
na baba tofauti. Sasa kuna time nilikuwa nimetoka Nairobi kwa kazi kuja nyumbani, kwa nasikia anasumbua mama yangu sana. Jua sasa nikamwambia, sasa wewe ndio umezalia hapa watoto tano, na si utafute tu mwanaume mmoja tu mwenye utaridhika na yeye uolee, kuliko kuzalia hapa hivi na hao wanaume wenzako, hao wanaume wako hawatumi chochote kusaidia madhi, sisi ndio tunasaidia watoto. Juu ya kitu ya pili, wewe wenye wamekusalisha wengine unatuficha majina yao, sasa itakuwaje? Sasa nilishangaa hivyo tu, ananiambia eti wewe Alex wachane na mimi, mbona unanionga, unajua nitakupea sumu kwa chakula. Hiyo kitu ndio imekuja ikaleta shida. Tumekaa naye kwa muda bila from last year tuka tunaongeleshana naye, na nimeona hata huko nyumbani hayuko. Sasa ndio nilikuwa nataka msaidie tupatane naye, arudi nyumbani, achukue watoto wake, ajue venye atawalinda.
Yaani huyu dadako amezaa na wanaume watano, kila mmoja tofauti, baba tofauti.
Baba ni tofauti.
Na shida ni nini? Kwa nini hajakubali labda kuchukua mmoja wa hao wanaume akae nao? Ama shida imetokea wapi?
Sijui ni kiburi juu akizaa, okay, anaweza pachikwa mimba, anaenda kwa hiyo kijana, akishamaliza tu kuzaa within 2 weeks
Amerudi.
amerudi. Akisharudi tena kuna siku tena hatairudi huko tena. Huyo atatumako tu pesa 3 months 4 months anaacha. Taka almost 1 year 2 years unapata tena amepata mwingine kwa mtu mwingine. Sasa sijui ni biashara yenye anafanya ama ni nini.
Na hao watoto nyinyi ndio amewachia mzigo, nyinyi ndio mnashughulikia.
Hao wako nyumbani saa hizi na mama yangu nyumbani.
Mama ndio anashughulikia chakula, malazi.
Hata mavazi, kila kitu tu watoto wanastahili kutumia, madhara anatumia, ana provide hizo vitu nyumbani.
Kwa hivyo wewe unasema ulijaribu kumuongelesha ikaleta shida.
Ni mwongee tu kitabu, unaweza kaa na dadako tu kwa boma tu useme unaona maisha ni hivi, iko hivi, iko hivi, tafuta tu mwanaume mmoja, kama hata kama hata kubali ya watoto, bora watoto wakuwa wakubwa hivi, tuna utafuta tu mwanaume ukae chini usettle naye. Hata hakuna mwanaume mzuri kama hakuna mwanamke mzuri, uvumilie kwa ndoa. Aliona nilimwambia kitu mbaya sana, akasema wewe usiponiachana na mimi nitakuwekea chakula kwa sumu. Kweli nikasema kweli ni kweli, nadanju anapiganga chakula huko nyumbani, kajua lao, unajua mtu anaweza ongea kitu
Na anafanya hivyo.
uzani ni mzaa kumbe anamaanisha.
Haya, huyu dadako na miaka mingapi?
Ako na 38 years.
38, eh? Okay. Na wewe una miaka mingapi?
Kuna 25 years.
25. Oh, kwa hivyo wewe ni mdogo sana kwake. Na zaidi ya miaka 12 pale, eh? Haya, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje, tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia kidogo tu, tunapigia dadako simu.
Halo?
Halo Rose, habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Ah?
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh, najua.
Ni Gidi hapa nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na kuna huyu ndugu yako mdogo amenitumia SMS, anaitwa Alex.
Eh.
Unajua Alex, ndugu yako Alex unamjua?
Alex.
Ndugu yako mdogo.
Eh, namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo na anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh,
Nani ameweka radio?
atianza kuomba msamaha.
Alex, wewe ndio umeweka radio, tafadhali zima radio hapo nyuma tafadhali. Mwenye ameweka radio, zima.
Tafadhali. Okay, Rosie. Ndio huyu Alex hapa angependa kuongea nawe. Alex.
Yes, Gidi.
Ongea na Rose.
Rose.
Ha?
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Unakumbuka that time nilikuwa kazini huko Nairobi, nikarudi kwenye mamanga alikuwa ananipigia simu eti watoto wanamsumbua. Huyo ndio huyo umeweka hapo watoto wako watano hao hawasaidii. Hiki kikuja kanishika na hasira, nikakuja nikakupata nyumbani. Tukakaa, nikakwambia vile unaweza kalisha, unaweza kaa na dada kama brother yako muongee. Nikakwambia fanya hivi, hao watoto wote hao tunaona kama itakuwa mzigo kwetu. Utafuta watoto urudishie wenyewe juu imagine kila mtoto na baba, kila mtu na baba, na hao baba yao wote hakuna hata mtu mmoja hata kuja tu nyumbani kuletea mama yangu sukari, hakuna.
Watoto
Nikakwambia utafute mwanaume mmoja ukae naye, usettle naye, uoleke, sio mambo usahau. Sasa ndio ukakuja ukaniambia nisipoachana na maneno yako utanipea sumu. Tulikuwa nataka tu ndio tumekaa muda, nikupigia simu yangu haushiki. Nikipigia mamangu simu akupigia, unamwambia mimi nakusumbua, unataka kunikimbia kichini chini. Sasa mimi ninashindwa, shida sijai kukosea, ni ile tu nilikuambia, kwa sababu hata pia unaona hiyo ni mzigo yenye iko nyumbani, na hiyo mzigo wewe ndio ulileta hiyo mzigo nyumbani.
Lakini unajua nini Alex? Unajua we ni mtoto mdogo sana.
Si ndio maana ndio najua mimi mtoto mdogo.
Na sasa kama we ni mtoto mdogo, mbona unaingilia maisha yangu? Nini tunaulizana na wewe? We ni mtoto mdogo, achana na mimi. Si nilikwambia achana na mimi wewe, lakini wewe hutaki kusikia Alex. Nikufanyie nini? Kama nikupiga?
Sasa kuachana na wewe na achana, bora tu hiyo mzigo ulipeleka nyumbani, hiyo mzigo, wewe angalia watoto watano hao. Kila mtu na baba yake. Au uone ni mzigo.
Hiyo mzigo inakuhusu na nini sasa? Hiyo mzigo inakuhusu na nini? Hiyo mzigo ni yangu, si yako. Achana na mzigo yangu Alex. Achana na maisha yangu, nilikwambia.
Na mbona usaidizi hawa watu hawatumi usaidizi kwa mbona sisi sasa mimi na mamangu ndio wenye walizaa watoto.
Mtasaidia kwa sababu na kama nilikuwa nimeoleka, nimekufa, nimewacha wao watoto kwa mume wangu, amungeenda kuwachukua. Utawasaidia kwanza, wewe ndio mdogo mwenye umebaki kwa boma, utawasaidia. Sisi wengine wote tumetoka, hao ndio mandugu zako wenye inafaa ukae nao.
Sasa nitakaa na watoto wenye mimi sijui kwao, sijui baba yao.
Si wewe ndio baba yao sasa.
Mimi ndio baba, mimi ndio nilizalisha watoto.
Lakini Alex, nimekwambia achana na maisha yangu, hutaki kusikia. Wewe ni mtoto mdogo sana, unanifuatilia ukinifuatilia. Nilikwambia sumu utakula ukizidi kunifuata.
Unaona Rose, tufanye. Unajua mimi nilikuheshimu kama dada yangu. Na kama ingekuwa wewe ni mtu wa wewe mtu wa kureason, haungekuwa unaongea hivyo. Wewe ungesema labda hao watu wenye mtu mwenye labda walikupea mimba hao wakaja kusaidia watoto wamekata. Sisi tutafute mbinu yenye tunaweza rudisha hao, ama tena hata kwa serikali watupe way forward, tunaweza tafuta hao watu wasaidie watoto. Ukaa ukijua huku nyumbani shamba ni kidogo. Watoto tano, sikia kwanza, wasichana wawili, vijana watatu.
Unajua nini Alex?
Wewe hauna kazi, utasema utanunulia watoto shamba. Hiyo shamba wataishi wapi? Sisi wenyewe hawa tumeachiwa shamba kidogo, hapo pia mimi naelekea kuwa na familia. Wewe ungetisha hata kama mimi ni mtoto mdogo kwako, ungenielewa, tutafute way forward kwa tunaweza saidia watoto. Hata wakiishi hapa, lakini tujue at long last wataenda kwa. Lakini ukisema sasa mimi nihudumia watoto hao, mimi nitawagawia shamba, wama utanunulia shamba, mimi kugawa watoto shamba.
Sasa ha? Hala, sasa wacha leo nipeke wazi, wewe ni ndugu yangu. Hapo sasa umeongea. Unajua ile time ulikuja nyumbani ulikuwa unataka kupigana na mimi, unataka vita, mimi nikaamua kutoka nikuachie boma yenu mkae, mimi nikaenda penye nimejiendea. Sasa wacha leo nikuweke wazi. Unaona huyo mtoto mkubwa huyo Shadi? Ha? Shadi hata si wa mbali. Unaona huyo rafiki yako mwenye mlikuja na yeye nyumbani huyo George?
Huyo mtoto ni wake.
He.
Haya, alafu huyo mwingine huyo Kelvin. Kelvin kwao ni Malaba. Unajua Malaba?
Mimi najua Malaba vizuri.
Sasa wacha leo nikuweke wazi. Kelvin kwao ni Malaba. Babake anaitwa Ouma. Juu tunataka sasa kujua.
Mimi nataka kujua, nataka tu nifuatilia watu jua hawasaidii mamangu ndio ya ana kazi, mimi ndo nashughulikia mama.
Alafu tusikie sasa nikuambie.
Mimi ndio mmepotea.
Haya, Purity kwao ni Bungoma, babake ni Mbukusu, anaitwa Wanjala.
Okay. Umesema anaitwa,
Alafu hao wengine wachana nao.
umesema mwingine anaitwa, kuna mwingine anaitwa George, mwingine Wanzala, mwingine anaitwa sasa
Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Rosie, kwa nini unasema hao wengine wawili wachana nao? Kwa nini? Kwa sababu mmoja unasema babake ni rafiki ya huyu ndugu yako anaitwa George, eh?
Yeye mwenyewe ndio alimleta huyo ndugu huyo rafiki yake huyo akanitongoza huyo. Yeye mwenyewe ndio alimleta.
Huyo rafiki yake ndiye alikutongoza na akakuzalisha mtoto wa kwanza, eh? Anaitwa George. Huyo jamaa. Alafu huyu wa pili, huyu anaitwa Kelvin, umesema babake
Malaba babake anatoka huko Malaba huko, anaitwa Ouma.
anaitwa Uma. Alafu watatu Purity, babake anatoka Bungoma, umesema ni Bukusu, anaitwa Wanjala.
Anaitwa Wanjala. Alafu hawa wawili Gidi, huyo kijana mwenye alinipeanga mimba ilikuwa nioe, lakini akapata accident akakufa, hayuko.
Oh, pole sana, pole sana.
Sasa hao wananilazimisha tu ati mimi niende nikaolewe, na mimi sitaki, sababu nilikuwanga nimeoleka Gidi. Huyo bwana alinitesa, akanipiga, akachukua panga, alikuwa anataka kunikata, nikapitia kwa dirisha nikatoroka. Sasa hiyo mimi sitaki tena kuolewa,
Hutaki kuolewa tena.
sitaki.
Na nimesikia ukisema, ukiambia huyu ndugu yako kwamba majukumu yao mtoto au watoto ni kwake kwa sababu yeye sasa ndio kama wazazi. Hebu fafanua kwa nini unasema hivyo mwanadada, na huyu ni kijana mdogo miaka 25, hata hajaanza familia yake, na unasema majukumu ya kulea watoto ni yake kwa sababu ni ndugu yako.
Kwa sababu ana Gidi, kwa sababu yeye ndiye ananiingilia, ako na kelele nyumbani, ananigombanisha, hata watoto wangu wakimuona watoto hata hawana amani kwa sababu yake. Yeye ananifuatilia maisha yangu. Sasa kwa vile ameona ni mzigo, mi mwenyewe nilikuwa nikilea watoto wangu. Sasa kwa vile yeye ameona ni mzigo, mi nimeamua mi kujiondokea, nimwachie basi alee, si anataka kuwalea. Ndio maana mimi nikatoka nyumbani. Yeye anasisitiza mimi niende niolewe, na mimi sitaki Gidi.
Hutaki kuolewa.
Mimi sitaki, yenye niliona mimi sitaki.
Na kushughulikia watoto waweza kuwashughulikia, kwa sababu nimesikia kitoa pendekezo eti kama ikiwa mnaweza kaa chini nyinyi kama familia muweze kuona vile mnaweza angazia watoto. Hiyo unakubali?
Mimi sijakataa. Sasa si nimemwambia, si alikuwa anataka kujua mababa za watoto.
Hujakataa?
Sasa si nimemwambia Gidi.
Umemwambia leo hapa mbele ya Radio Jambo. Kwa hivyo ajue vile ataweza kushughulika, kama ni kufuatilia wa baba za watoto afuatilie.
Awafuate, awarudishe rudishe, hata atakuwa amenisaidia akiwarudisha rudisha.
Alex, unasemaje hapo vile Rosie anapendekeza?
Rosa naongea vizuri, lakini nilikuwa nataka niulize kitu ya kwanza ni moja. Yeye anasema eti bwana wake wenye amezaa watoto wasichana eti alikufa. Mbona hata hajawahi ambia kwa familia kama sisi tuende matanga, alafu tu mambo ya kuzaa ovyo ovyo ameacha ama bado anaendelea? Rosie, juu umesema mimi sasa, unajua mimi ndio kijana wako mdogo. Na hata mimi watu ukiangalia mimi bado ndio nimepelekwa college, niko kwa semester ya pili. Sijapata hata sijaandikwa kazi kwanza kuniambia eti sasa mimi nitashughulikia. Huyu mtoto wako wa kwanza ako na 12 years, ambapo mtoto haujapeleka kwa shule. Mimi kitambo niandikwe kazi ndio nikuje nianze, nitapata mtoto anatoshana rika yangu nianze kusomesha yeye ama wewe.
Sasa wewe fanya hivi. Huyu kijana wa 12 years Nimekwambia baba yake, unaona huyo rafiki yako huyo mwenye mlikuja na yeye nyumbani, huyo George. Sasa kwa ajili ni rafiki yako, sasa wewe enda ongea na yeye, uchukue huyo mtoto mkubwa umpatie ni wake.
Na mbona muda yote hii hujaniambia sasa unafafanua saa hizi, na mbona hiyo time alikuwa kunitembelea tukiwa nyumbani, mbona hujasema tu mtoto ni wake?
Yaani Alex, hujaijua huyo mtoto mkubwa ni wa rafiki yako?
Sijajua kwa sababu gani huyu jamaa,
Yaani leo ndo unajua ukweli wa mambo hapa Radio Jambo.
haki ya Mungu najua leo, kwa sababu huyu kijana alikuwa ananitembeleanga nyumbani, ni best yangu, tulikuwa nasoma naye. Tena yeye alikuwa tena yeye alikuwa yeye mimi nilikuwa naye college moja, baadaye alitangulia kumali.
Ana miaka mingapi huyo kijana?
Huyu jamaa ako na 29.
29 hapo. Alitongoza dadako.
Hata sijaamini venye anasema tu mtoto ni wake. Sijaamini.
Auamini?
I'm not sure, sijaamini. Juu the time huyu jamaa alikuja nyumbani, hakuanga karibu na huyo msichana.
Si okay, Rosie. Uko sure unatuambia ukweli ama unajaribu kupotosha ndugu yako?
Mimi simwambii uongo. Hata the time tunakumbuka juzi walikuwa nyumbani venye George alikuja lifu juzi nyumbani. Walikuja na George nyumbani na Alex. Alex aliniwachia shilingi 5,000. Akaniambia hiyo ni matumizi ya mtoto, lakini hataki ndugu yangu ajue sababu ni rafiki yake wa karibu. Sasa nisifanye wakosane sababu nani Alex akijua watakosana na yeye, na yeye hataki wakosane, ni rafiki yake wa karibu sana.
Oh. Na leo hapa Patanisho amejua sasa ukweli wa mambo.
Sasa si ametaka kujua sababu mimi amesisitiza kila mara kuniuliza uliza. Sasa imefika mahali wacha leo basi mimi nimwambie ukweli.
Haya Alex, huu ndio ukweli wa mambo. George ndio baba wa mtoto wa kwanza wa huyu dadako, na hata juzi alimwachia shilingi 5,000 na akamwambia usiambie ndugu yako, lakini leo hapa Patanisho ametoboa siri. Mtoto wa pili Kelvin, babake anaitwa Uma, yuko Malaba. Mtoto wa tatu Purity ni Bukusu kutoka Bungoma, anaitwa Wanjala, huyo ndio babake. Hao wawili wa mwisho anasema babao alikufa, kwa hivyo hataki kuyazungumzia. Kwa hivyo bwana Alex, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia dadako tukimalizia?
Chenye ningeambia kuambia dadangu, kitu ya kwanza kwa hii dunia, akuwe mtu mwenye ako straightforward, atakuja kusaidika tu. Anitumanishie namba zenye watu wanasema juu kama sisi tuko huko sehemu za Mumias. Yeye ananiambia eti mtu anafanya kazi kwa soko anaitwa Uma huko Bungoma Wanjala. Sina namba, nitaenda kwa soko nitafute mtu mwenye anaitwa Uma anitumanishie namba za watu so that mimi nitatafuta time ama nitafuta hata crane niwapigie niwaambie mtu one by one. Rosie,
Okay.
mimi sina ubaya na wewe, na wewe ni dadangu mkubwa wenye ambapo wewe unataka usimame mstari ya mbele, sisi watoto wadogo tukufuate.
Okay, Rosie, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia ndugu yako ni gani baada ya ufichuzi ambao umetoa pale?
Mimi ningemwambia tu Gidi,
Amwambie tu, ndio huyu yuko hapa. Mwambie tu Alex ni hivi na hivi na hivi.
oh, Alex,
Yes.
mi sina ubaya na wewe. Hata ile kuongea yenye nilikuwa nimesema ati nitakuwekea sumu, hiyo ilikuwa tu hasira. Siwezi kukuwekea sumu sababu wewe ni ndugu yangu. Lakini sasa vile mimi wacha leo vile nimekufichulia ukweli, utakuja nyumbani, wacha mimi nipange nikuje nyumbani tuongee, tujue vile tunasaidia hawa watoto. Lakini ukweli ni kwamba huyo mtoto mkubwa baba yake ni George, ambapo ni rafiki yako. Chenye ningewaomba tu msikosane ati kwa sababu ya mtoto, urafiki yenu uendelee, lakini muongee tu kwa usalama, aamue venye ataamua.
Wa.
Mi sina ubaya wote na wewe na nimekusamehea kama ndugu yangu.
We. Hey, okay. Na Rosie, kuna swali ambayo huyu ndugu hapa amekuuliza na hujajibu. Anasema, je, sasa umeacha kuzaana ovyo ovyo?
Gani? Mimi hata saizi mimi nimeweka shindani, mimi sitaki hata wanaume tena.
Okay, umejibu. Kwa hivyo Alex umeridhika hapo?
Acha nimeridhika Gidi.
Haya, amesema
Nimekuambia Alex, Nimekuambia, nimekusamehea, mimi sina uzito na wewe wote, na hakuna siku utaona tena mtoto mwingine tena kwa boma. Wacha hao iwe mwisho. Labda mko mbele mbele huko 2020 nikifikiria naweza olewa, labda nitazaa huko, lakini kwa saa hizi hautawahi ona mtoto mwingine. Anza kusupply hao watoto, lakini hao wawili watabaki tu nyumbani, sababu hao wawili baba yao hakuna.
Okay. Haya, napatia wanajambo nafasi ya kuwapatia ushauri baada ya hiyo patanisho. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Alex, asante sana eh?
Asante kabisa Gidi.
Rosie pia asante sana.
Haya.
Na muwe na siku njema. Baada hapo mpigiane simu muongee kama familia, sawa?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.